Tuna idadi bado kubwa ya watu ambao hawajapata vitambulisho, kwa sababu hapo manake tunazungumzia Mr. milioni 6 Mr. Tengeneza, si ndio hivyo? Ambao sio wachache kwa mujibu wa takwimu yako, utanisaisha kama nitakuwa nimetoka. Wakati huo manake kuna watu wapya ambao kila siku wanatimiza miaka 18, lakini nikukumbushe KP, wakati huo huo vitambulisho vyetu vya NIDA vina expiry date.
Yes.
Kwa hiyo hawa ambao tunazungumza milioni 14
Ah, ah, walibadilisha.
Walishaondoa expiry date, washabadilisha, lakini walishatangaza kwamba vinatakiwa kutumika.
lakini si vinasoma expiry date. Hilo moja kati ya swali ambalo nitamuuliza Mr. Tengeneza kwamba kwa eneo kama Tanzania tulikubaliana ambalo umetoa tangazo kwamba kweli expiry date haitotumika, isizingatiwe na watoa huduma. Tukasema vipi leo ukienda Kenya, ukienda Uganda, vitabaki hivyo ama kuna wakati itabidi vibadilishwe?
Ilishasemwa hiyo. Ah,
Yuko hapa Mr. Tengeneza, karibu.
okay.
Haya.
Mm.
Asante sana, asante sana Bwana Siza na ndugu yangu Kipanya ambaye nasikia uko Canada bwana, unakula bata.
Anakula maisha.
Mimi nashangaa mnawezaje?
Masudi.
Asante sana.
Aha.
Sasa nianze na hili la expiry date alafu tutakwenda la swali la Bwana Masudi Kipanya. Nashukuru kwamba kumbe tunafahamu sote kwamba serikali ilikwisha tangaza muda mrefu kuondoa ukomo kwenye vitambulisho vya taifa. Ni kweli vile vitambulisho vya taifa vilivyotoka wakati ule mwanzoni, hata mimi cha kwangu mpaka dakika hii kina tarehe, mwaka, mwezi na kila kitu ya ukomo wa matumizi yake.
Ndio.
Lakini serikali ilifika mahali sasa ikaona kwamba tuondolee usumbufu wananchi, kusiwe tena na ukomo na vitu kama hivyo, utambulisho uwe ni wa moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Injinia ama Mhandisi Hamadi Yusuf Masauni akatangaza kwa mujibu wa mamlaka aliyonayo kwamba kwa niaba na serikali vivyo kwamba serikali imeondoa hiyo ukomo. Kwa hiyo hakuna tena ukomo wa matumizi. Kwa hiyo kile hata kama kitambulisho chako kina tarehe pale imeonyesha imefanya nini, ni tarehe tu ipo kama ipo tu, lakini kimsingi wewe unaichukulia ichukue hata kama haipo. Na watoa huduma wote wanajua, kwa sababu tayari serikali ishatoa maelekezo hayo, walikishwaeleza hivyo kwamba sasa ni kutoa huduma bila kutazama ule ukomo ulioko pale.
Swali ambalo lilikuwepo Mr. Tengeneza, ni kweli na mimi nilisikia hilo tangazo.
Yes. Yes.
Ilikuwa ni kwamba kwa mfano kama unavyoona mwenzetu Masudi Kipanya yupo Canada, kuna sehemu akahitaji kuitumia ID. Sina hakika sana kama watoa huduma wote pia wa Canada kama ilivyo ya Tanzania watakuwa wanajua kwamba hii expiry date hutakiwi kuizingatia. Ndio maana swali langu lilikuwa ni kwamba as much as naelewa kwamba serikali ilitoa hilo tangazo, kutakuwa na utaratibu wa kuja kuibadilisha hivi vitambulisho kwa sababu lazima vitatupa changamoto hapa na pale.
Asante Siza.
Wanasema kwenye sheria huwa kuna sehemu moja wanasema kwamba nyaraka inatakiwa ijieleze yenyewe, isihitaji maelezo juu yake.
Mm. Isisemewe.
Isisemewe. Yaani ukimpa tu mtu hivi akisoma hahitaji kukuuliza kitu cha ziada.
Asante sana Bwana Siza. Nimependa, unajua unakimbia wakati mimi niko bado naenda kutembea. Nilikuwa nakuja huko. Which is very good. Ni kwamba ni kweli unachokisema hicho kwamba pengine kwa humu ndani na nini inaweza kuwa, lakini kwa huko nje inaweza kuwa shida mtu kwa sababu anaona imenani pale. Sasa tunachosema kwa mtu ambaye anafikiri anakwenda katika maeneo kama hao ya nje ya nchi ama mahali ambapo kimsingi ana wasiwasi kwamba ule uwepo wa tarehe pale na nini na nini unaweza ukamletea shida ama kwa watu kuna kwenda wasitambue, tunasema rumu ipo wazi. Mtu ana uwezo wa kwenda kubadilisha, anapata kitambulisho kipya ambacho hakina tarehe. Na actually hivi sasa vitambulisho vyote vinavyotoka havina tena hiyo tarehe tangu serikali imetangaza huo ukomo.
Ukomo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ambaye ana kitambulisho cha tarehe ana uhuru wa kwenda kubadilisha, anapewa kitambulisho ambacho hakina hiyo tarehe. Kwa hiyo nitaka kujibu hilo hivyo kwamba hiyo room ipo, unakwenda unabadilisha, unapata kitambulisho ambacho hakina tarehe.
Ndio.
Lakini kwa ambaye anaona kwamba hakuna shida yote wala hakuna, basi anaenda kutumia bila shida yote. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi ambacho nacho nilitaka tukielewe.